Na tuna mgeni kwa siku hii ya leo. Kama ilivyo kawaida yetu huwa tunafanya vitu ambavyo vitakufurahisha msikilizaji pia na kuelimisha, Ben pamoja na John. Hivyo siku hii ya leo tuna mgeni, karibu sana.
Asante sana.
Kwa kuanza, ungejitambulisha kwa faida ya msikilizaji ya kutambue ni nani, unatoka sehemu gani, na siku hii ya leo tutajikita kwenye nini hasa?
Okay, kwa majina naitwa Gwalusajo Kapande, ni mratibu wa uchaguzi kutoka Manispaa ya Mpanda. Kwa siku ya leo nilipenda kwamba tutoe elimu ya kuhusu uchaguzi wa serikali za mtaa kwa mwaka huu 2024.
Mm.
Yeah.
Okay, sawa. Lili na pamoja na msikilizaji, tarehe 11 hadi tarehe 20 tumeona kampeni nyingi zikifanyika, lakini pia juzi ni kampeni ambayo imefanyika katika viwanja vya Mpanda Hoteli, lakini jana kampeni imefanyika kule Tanganyika, na lengo likiwa ni kuhamasisha wananchi kujitokeza kwenye kujiandikisha.
Ndio.
Sasa hivi karibuni pia tulishuhudia zoezi kama hili, si ndio?
Nakumbuka vizuri.
Nakumbuka vizuri eh? Sasa mimi nachanganywa kidogo hapo, hebu tuweke sawa kidogo kwenye lile mwanzo na hii, tofauti wake uko wapi? Afu tuanzie hapo tuende mbele.
Asante sana. Sasa lile la mwanzo lilikuwa ni uandikishaji kwenye daftari la kudumu la mpiga kura. Daftari la kudumu la mpiga kura lile liko chini ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini lile ni maalum kwa ajili ya uchaguzi wa viongozi wa ngazi za juu kuanzia ngazi za kata, wilaya na juu. Maanake tunaanza mheshimiwa madiwani, alafu mbunge pamoja na rais, ndio daftari la kudumu la mpiga kura.
Mm.
Lakini kwa hii ya serikali za mtaa ni uchaguzi wa ngazi za chini kabisa. Maanake tunaenda kwenye mitaa na kwenye vijiji, kwamba mwenyekiti wa mtaa pamoja na serikali yake ya mtaa, lakini pamoja na mwenyekiti wa kijiji pamoja na serikali yake ya kijiji,
Sawa. Kwa hili tunalita daftari la kujiandikisha kwenye daftari la serikali za mitaa.
ya kuchagua viongozi wa ngazi za chini.
Sawa. Ngazi za chini tu.
Ya.
Sasa tukiwa tunaelekea mbele zaidi, mara baada ya kutofautisha hivyo, bila shaka msikilizaji ameelewa, pengine zoezi hili linaanza tarehe 11 mpaka tarehe 20 Beni, si ndivyo?
Mm.
Kuna faida zipi ambazo msikilizaji ama mwananchi anazipata iwapo atakwenda kujiandikisha kwenye daftari hili?
Asante ndugu mtangazaji. Lakini kabla ya hilo labda nifafanue kitu kimoja kidogo ambacho nimeona kinawachanganya watu wengi. Ukipita kwenye maeneo mengi kuna watu wanachanganya kati ya kipalata kile kitambulisho cha kupiga kura na uchaguzi wa serikali za mtaa.
Mm.
Kipalata na uchaguzi wa serikali za mtaa ni vitu viwili tofauti. Hata kama mtu ana kipalata, yani sio tiketi ya yeye kwenda kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa.
Mm.
Kwa ndio maana tukasema watu wote waweze kujiandikisha kwenye maeneo yao. Maana mtu wa mtaa let's say wa Kashaulili hawezi kwenda kujiandikisha mtaa wa Majengo, kwa sababu huu uchaguzi unahusika kwenye mtaa husika na wanachagua viongozi kwenye mtaa husika. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunawashauri wananchi na kuwaelimisha wananchi ni kwamba kwanza ni lazima wajiandikishe. Tunaomba sana wajiandikishe, kwa sababu usipojiandikisha huwezi kupiga kura. Kwa sababu bila kujiandikisha huwezi kupiga kura. Ni tofauti na ile ambayo ukijiandikisha unapata kitambulisho, ule uchaguzi mwingine ambao viongozi wa juu. Ukiwa na kipalata basi ni tiketi yako ya kufanya kupiga kura kwenye uchaguzi mwingine ambao utafanyika mwakani 2025. Lakini kwa uchaguzi huu daftari lile, ukiwa kwenye orodha lile daftari ndio tiketi yako wewe kuweza kupiga hiyo kura. Lakini pia wale watu ambao wanatakiwa wajiandikishe wana sifa sawa nao.
Sawa.
Yeah. Sifa namba moja ni lazima awe na umri wa miaka kuanzia 18 na kuendelea.
Mm.
Sifa ya pili lazima awe ana akili timamu. Sifa namba tatu ni lazima awe ni mkazi wa eneo husika. Kama ni mtaa basi awe mkazi wa mtaa husika. Kama ni kitongoji awe mkazi wa kitongoji husika.
Mm.
Sawa. Yeah.
Sawa, sifa ya kujua kusoma na kuandika pia, kama mimi nataka nijiandikishe afu nije nigombee nafasi pia.
Hicho sio kigezo cha yule ambaye anataka kupiga kura. Ambaye anatakiwa apige kura sio huyo. Lakini kwa mgombea sasa, maana kuna vitu viwili. Kuna anayetaka kugombea kwenye nafasi za uongozi hizo ambazo nimezitaja, lakini anayetaka kupiga kura. Anataka kupiga kura kwanza umri ndio miaka 18, lakini anataka kugombea kwanza umri wake inatakiwa miaka 21 kwenda mbele na zaidi. Lakini kwa yule anataka kugombea nafasi za uongozi ndio lazima ajue kusoma na kuandika.
Mm.
Lakini kwa sisi ambao tunataka tupige kura, ambao tunasema umri wetu kuanzia miaka 18 na kuendelea, hata nisipojua kusoma na kuandika, haki yangu ya kupiga kura iko pale pale.
Hakuna shida.
Ndio maana nasema wote wajiandikishe, kwa sababu yeah.
Mm.
Okay, hivi tumeona pia viongozi wengi sana sasa hivi wakisimama kwenye majukwaa wanahamasisha vijana na wanawake kujitokeza kwa namna moja ama nyingine kwenye kuwania hizi nafasi za uongozi wa serikali za mitaa na vijiji. Sasa swali langu linakuja kwamba vijana wengi naweza kusema kwamba hawana makazi ya kudumu. Ni vijana ambao unakuta amepanga, si ndio?
Mm.
Mtu wa design hiyo ana sifa ya kugombea?
Mtu wa design hiyo, kijana ambaye amepanga ana sifa kugombea, kwa sababu ndio eneo analokaa na anakoishi wanamfahamu anaishi ni eneo lile.
Neno ambalo
Lakini kitakachoongezeka zaidi kwa kijana huyo, lazima awe na kazi maalum inayotambulika. Anayegombea sasa, sio anayepiga kura, anayegombea lazima tujue kazi yake.
Ndio.
Kwa hiyo wananchi wa pale wanavyomchagua wanajua kabisa ni kazi yake, sio mkabaji, sio ni wanajua na kazi yake maalum, wanamchagua. Ila sasa ikitokea amehama sasa, kahama mtaa mmoja, Kashaulili kaenda kahamia mtaa wa Majengo, anapoteza sifa.
Samra. Ehe, amehama mtaa. Mm.
Kwa hiyo automatically inabidi kwenye uongozi atoke, tuje tufanye kumchagua kiongozi mwingine. Kwa kukosa sifa ni kwamba kama atakuwa sio raia wa Tanzania anakosa sifa. Lakini pili, kama nilivyosema kwamba si mkazi wa eneo husika.
Mm.
Sasa kama ameomba ridhaa ya kuchaguliwa lakini kahama eneo lile, kaenda eneo jingine, anakaa mtaa mwingine, huyo anakosa sifa moja kwa moja, hapaswi kwenda kugombea. Lakini pia labda nitaka niongezee kitu kimoja kwenye swala hili la uchaguzi.
Mm.
Kwa sasa jamani, maana mwanzo mmesema kwamba tunafanya kampeni. Kampeni bado. Ile ni hamasa. Sasa hivi tupo kwenye hamasa kuhamasisha na kuelimisha wananchi ili waweze kujua uchaguzi wa serikali za mtaa jinsi ulivyo na namna gani unatekelezwa.
Hamasa.
Kwa hiyo tunahamasisha ili watu wajue haki zao. Kwa sababu tumepita maeneo mengi tunakuta watu wanachanganya vile vitu kama nilivyosema mwanzo.
Mm.
Uchaguzi mkuu na huu uchaguzi wa serikali za mtaa wanachanganya. Kwa hiyo lazima kwamba tuwaelimishe, sasa tunafanya hamasa kubwa sana kuwaelimisha ili wajue haki zao na waweze kuchagua kiongozi bora ambaye wanamhitaji wao. Kwa sasa muda wa kampeni bado, muda wa kampeni utakuwa mwezi wa 11 kuanzia tarehe 20 mpaka 26, siku 7 hizo. Yaani siku moja kabla ya uchaguzi.
Mm.
Maana uchaguzi ni tarehe 27 mwezi wa 11. Kwa kuna siku 7, tarehe 20 mpaka 26 mwezi wa 11. Hiyo ndio muda maalum wa kampeni kwa wale viongozi wote wa vyama vyote wana ruhusa ya kuweza kugombea wakitoa ratiba yao maalum kwenda kutoa kampeni sasa.
Mhm.
Muda maalum.
Sawa.
Yeah.
Pengine
Ukitaja moja ya maeneo ambayo yana watu wengi ambao ni wa kutoka nchi nyingine, mkoa wa Katavi pia kuna maeneo hayo ya watu ambao wanatoka nchi jirani, si ndio?
mm. Mhm.
Sasa hivi tunaingia kwenye zoezi la kujiandikisha tarehe 11 hadi tarehe 20. Tunawezaje kumtambua kwamba huyu sio mzaliwa, huyu ni wa eneo husika?
Sasa hapo ni kumuuliza baadhi ya maswali kama una mwandikishaji yule ambaye kuna waandikishaji wasaidizi ambao watafanya hiyo shughuli ya kuweza kuandikisha wale wanahusika na ile daftari la wapiga kura kuandikisha.
Ndio.
Kwa sasa kuna maswali ambayo atamuuliza yule, maeneo aliyozaliwa, amezaliwa lini, amezaliwa wapi. Akishapata mashaka sasa atamwambia alete, akipata mashaka atamwambia alete kithibitisho kama yeye ni Mtanzania.
Mm.
Maana kuna maeneo mengine, let's say Mishamo, hata kama si kwetu sisi, na maeneo mengine kuna watu ambao wana zile certificate of registration, vyeti vya kuandikishwa, wapo wale.
Mm.
Kwa wale kwenye zoezi hili, kama ana wasiwasi atamwambia alete. Kama anashindikana basi anatumia utaratibu mwingine wa kuwasiliana na vyombo vya usalama, hasa hasa maafisa wa uhamiaji, maana ndio wana mbinu zaidi za kuweza kumtambua mtu.
Mhm.
Yeah.
Sawa, ni saa 2 na dakika 17 hivi sasa. Msikilizaji, tumekuambia tuko na mgeni na kuna vitu vingi vya kujifunza, na huenda ukawa na maswali mengi unajiuliza. Nimekuambia kupitia namba ya simu 0621 78 0663 ndo namba ya kushiriki na sisi, ama 07 34 20 37 37 ndo namba ya kushiriki na sisi. Ben pamoja na John, baadaye tutapokea pia simu za msikilizaji kama ana swali lolote atakwenda kujibiwa. Pale awali nilianza kwa kuuliza swali kuhusiana na faida ambazo anazipata huyu mtu iwapo atajiandikisha. Faida ni zipi, na iwapo mtu hatafanya hivyo kuna kitu anakuwa anakikosa?
Faida ambazo atazipata mwananchi ambaye atakuwa ameenda kujiandikisha ni kwamba cha kwanza kabisa anaitumia haki yake vizuri ya kumchagua kiongozi anayemtaka. Kwa sababu ikitokea kiongozi aliyechaguliwa eneo husika, mtaa husika au kijiji husika au kitongoji husika hafai, ni changamoto kwa kijiji kizima au mtaa mzima, kwa sababu uongozi huu kuja kufanyika tena uchaguzi mwingine ni miaka 5 mbele.
Mm.
Kwa kama utaitumia vizuri fursa hii ya kumchagua kiongozi bora, Utapata hasara ya kwamba maendeleo utashindwa kupata kwenye maeneo yenu ya uhakika. Lakini cha pili, kuna changamoto zingine ambazo zinatokea kwenye maeneo hayo, na wanaokuwa wanazitatua changamoto ni wale viongozi wa serikali za mtaa. Nadhani na ndugu mtangazaji naona unafahamu ugomvi ndani ya familia, mara nyingi serikali za mtaa ndio zinatatua viongozi wale. Kwa hiyo lazima uchague kiongozi aliye bora ambaye atawasaidia nyinyi katika maendeleo yenu. Lakini yule mtu ambaye atashindwa kuchagua, maanake atakuwa amekosa hiyo fursa, sababu ni fursa kubwa ya kuchagua kiongozi unayemtaka, na mwisho wa siku maendeleo yakaja kwenye maeneo yenu. Yeah.
Sawa msikilizaji, kama ulivyosikia mambo ndo hivyo. Beni, ni elimu kubwa sana imetolewa. Ni kipindi ambacho natakiwa msikilizaji anaposikiliza awe makini sana. Hii haijirudii mara mbili. Yaani ni mara moja tu unakuwa unaelewa, inakaa kichwani. Lakini kwa upande wa wagombea ambao wataanza kampeni zao, ni makosa gani ambayo hataki kufanya kipindi cha kampeni ambayo yapo kinyume na ofisi ya TAMISEMI?
Makosa ambayo mgombea anaweza akayafanya, namba moja kabisa, kutokufuata ratiba ambayo atakuwa amewasilisha.
Ndio.
Maana jambo namba moja ambalo vyama vinatakiwa vifanye ni kuwasilisha ratiba ya kampeni kwa namna walivyopanga wao kwa msimamizi wa uchaguzi. Kwa watawasilisha ratiba yao ili msimamizi wa uchaguzi aweze kujipanga na vyombo vya usalama na kufuata utaratibu ule wote ambao umeainishwa kwenye mwongozo. Utaratibu ni kwamba kama kampeni, mwisho wa kampeni saa 12 jioni. Kwa kama atakuwa amekiuka hilo sasa, moja kwa moja atachukuliwa hatua.
Ndio.
Lakini jambo namba mbili, yawezekana ameleta ratiba yake ya kampeni, lakini katikati kaibadilisha ile ratiba ya kampeni. Kama amebadilisha, anatakiwa atoe taarifa mapema kwa msimamizi wa uchaguzi ili naye ajue namna ya kujipanga. Kwa hiyo vitu hivyo ni vitu vya msingi sana ambavyo inabidi viongozi ambao wamegombea wanahitaji kuvijua kabla ya kuanza kampeni, ili kampeni zao zisije zika au katikati ya kampeni ikaleta shida kidogo. Ratiba ikiwepo vizuri, wamewasilisha kwa msimamizi wa uchaguzi, anafahamu sana vyombo vya usalama viweze kusimamia kampeni hizo, basi mambo yanaenda vizuri.